Naomba sema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu na wa haki kwa siku hii ambayo ameifanya. Mungu awabariki sana watu wa Mbeya. Mungu awabariki askofu wetu pamoja na wachungaji na mama wachungaji, na kwa ajili ya muda tasalimia vizuri kesho. Mungu awabariki sana.
Sasa kwanza mtu samehe kwa kuchelewa. Tuliwahi sana, tumefika Iringa saa 5, lakini kumbe njia hapa katikati inatengenezwa. Kwa hiyo tumechelewa, asanteni kwa kuvumilia, lakini na kuahidi Yesu yupo. Mkutano huu ni wa tatu mwaka huu. Mwezi wa pili tulikuwa kwa katibu wa jimbo la Morogoro Kaskazini, Pastor Dafi. Mungu alifanya maajabu. Alafu ni mwezi ni wiki, ni tarehe ngapi? Tarehe mwezi huu mwanzoni, katika mizunguko ya majimbo, conference za majimbo, nilipangiwa jimbo la Tabora, na wale watu wakawa wana busara kweli, wakanipa kufundisha conference asubuhi, jioni wakaniwekea jukwaa. Kwa hiyo tumetoka Tabora si muda mrefu, Mungu amefanya mambo makubwa. Na Mbeya tumeiombea, na ninyi mmeomba, na majumba sita wameomba, yakafanyika mambo hapa ambayo hayajawahi kufanyika. Nikushukuru sana mchungaji na mwinjilisti Tobias Tambikeni kwa kuweka msingi mzuri tangu ulipoanza siku ya Ijumaa. Ninaomba waleteni vilema, waleteni vipofu, waleteni walioshindikana. Yesu anaweza. Hajawahi kubadilika Yesu. Nataka kutangaza Yesu sio hayati, Yesu sio marehemu. Tusingeacha kazi zetu kutangaza habari za marehemu. We could be the most foolish people in this world, lakini sio hivyo. Amena, amen. Naomba tufungua Biblia yako, fungua Biblia yako. Baba Askofu, asante, unaweza kukaa. Asante. Fungua tu Biblia yako, nitatumia muda mfupi sana, halafu tuingie kwenye operation. Amen. Wangapi wanaumwa? Wangapi wanaumwa? Nimetangaza kiama ya Ibilisi kule Dar es Salaam. Nimetangaza kiama ya Ibilisi na kiama ya imani potofu. Nimetangaza mauaji ya imani potofu, lazima ziondoke kwa gharama yoyote, bila kujali nani anazo na nani anazishikilia. Hatujali, hata kama anayezishikilia ni mmoja wetu, basi ataondoka nazo kwa jina la Yesu. Yaani narudia tena, ndio maana nimeamua kukaa redioni miezi 6. Nimeanza ni miezi 6 niko pale, na tarehe 19 mpaka 25 mwezi ujao nimetangaza kambi la hatari la kuombea tu kwa njia ya kibibilia, na nimetangaza kwamba watu wote waje na walete vifaa vyote walivyopewa na manabii na mitume, ni vichome moto mchana, halafu watu wapone kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Baba Askofu, nimetangaza vita kali sana, na sio tu vita ya Dar es Salaam, na ni vita ya nchi nzima ya kuhakikisha imani potofu zinaondoka. Na nadhani nitawasiliana na Radio Ushindi kuanzia wiki ijayo, masomo ninayofundisha Dar es Salaam kuhusu uamsho na matengenezo ya kanisa, ndilo somo nalifundisha. Nataka hapa iwe inarushwa, na Arusha natafuta radio nako iwe inarushwa, na Mwanza nataka iwe inarushwa, na katikati ya nchi Dodoma napo iwe inarushwa. Lazima, hatuwezi kumwachia shetani kanisa, hatuwezi kuachia wahuni kanisa. Hiyo haikubaliki, haikubaliki Mbeya. Lazima misingi ya kanisa irudi na wokovu ueleweke.
Aliyeokoka, nataka tutengeneze mstari ueleweke, ili tukwa dunia ipambanue waliookoka ni nani na waigizaji ni nani, ili tufunge agenda. Sema amina. Kwa hiyo nataka leo niseme neno moja tu, ya kwamba ni saa ya kurudishiwa miaka. Ndiyo somo ambalo nataka nilizungumze, ni saa ya kurudishiwa miaka. Mwambie jirani yako ni saa ya kurudishiwa miaka. Mwambie tena ni saa ya kurudishiwa miaka. Amina. Nataka nikuambie, waite watu, wiki hili ni wiki la kurudishiwa miaka iliyoharibika, ya kurudishiwa vitu vilivyoharibika. Naomba nisome neno la Bwana toka katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 hadi 27. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Baba Askofu ameshatuombea kwa upako huu ambao Baba Askofu ameuruhusu. Naomba tuingie moja kwa moja. Hebu nyosha mkono wako namna hii, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nasema Mungu akubariki. Tunapoanza sasa, endelea kunyosha mkono wako, Mungu aanze kukurudishia yaliyoharibika. Kama ni afya imeharibika, Bwana aanze kukurudishia afya yako. Kama ni ndoa imeharibika, Bwana aanze kukurudishia ndoa yako. Kama ni kazi imeharibika, Bwana aanze kukurudishia. Nataka dunia ielewe ya kwamba Yesu pekee ni Yesu wa waliookoka, Yesu wa kweli ni Yesu wa waliokombolewa, hakuna Yesu mwingine. Sema amina, sema amina. Nisikilize mtu wa Mbeya, sema amina, sema amina. Wakati tunaoishi ni wakati mbaya kuliko wakati wowote uliowahi kutokea tangu Mungu aumbe mbingu na nchi. Wakati tunaoishi ni zaidi ya Sodoma na Gomora. Wakati tunaoishi ni zaidi ya wakati wa Nuhu. Nisikilize, wakati wa Nuhu walifanya mabaya mengi, lakini hakuna aliyefunga ndoa na mbwa. Leo watu wanafunga ndoa na mbwa na mbuzi makanisani. Wakati wa Nuhu waliharibika sana, lakini hakuna ambaye alisimama akafunga ndoa mwanaume kwa mwanaume. Ulikuweko ulawiti wa kawaida, lakini si kwa design ya kizazi hiki. Nisikilize uweze kuelewa. Wakati wa Nuhu yalikuweko mambo mabaya sana, lakini leo ni mambo ambayo hayana maelezo. Hawakuwahi kutangaza wakati wa Nuhu ya kwamba Lucifer ni Mungu. Leo kuna kanisa kabisa linaitwa kanisa la Shetani, na kuhani wake mkuu ni Anthony Zando Levai. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Yametokea mambo mengi sana, lakini hakuna mwaka, hakuna kipindi ambacho anga liliathiriwa kama leo. Leo ninapoongea, tulikuwa tunajifunza ya kwamba kuna sayari 9. Leo ninapoongea moja imenyauka, zimebaki 8. Sikiliza nikuambie, Mbeya Napendwa na Bwana. Hakuna wakati mbaya ambao magonjwa yameripuka ya kutisha kuliko nyakati zingine. Miaka 40, 50 iliyopita magonjwa kama presha na kisukari yalikuwa ni kwa wazee wazee. Leo mtoto miaka 2 ana kisukari, mtoto miaka